Taifa linapoendelea kujitayarisha kwa uchaguzi mkuu ujao, ni dhahiri kuwa Zedekiah Bundotich anayejulikana kama Buzeki sasa atashiriki kwenye uchaguzi huo. Hii ni baada ya tume ya IEBC kumuidhinisha rasmi. Akizungumza na wakazi wa Eldoret baada ya kukabidhiwa cheti na tume hiyo, Buzeki amewaahidi wakazi hao atabadilisha uchumi iwapo atamchagua.
IEBC wametupatia cheti. Kwa hivyo tarehe 9 mwezi wa 8 niko kwa debe. Na nimesema executive order number 1, ninapunguza leseni zote Uasin Gishu by 10%. Na hakuna kujuana tena. Ukienda kukata leseni yako hakuna kutafuta broker. Nitafanya kila kitu ikuwe digital. Una login, lipa, pata leseni. Mambo ya kupitia watu katikati na kushurutishwa imefika mwisho. DJ piga mziki ya Freedom is coming.
Kwingineko, gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku pia ameidhinishwa na tume ya IEBC kugombea ugavana wa kaunti hiyo kwa mara ya pili kupitia chama cha ODM. Ole Lenku ameahidi kuwaunganisha wakazi wa kaunti hiyo iwapo atachaguliwa tena.
Na tunawaahidi wapinzani wetu kwamba they are in for a grueling battle. My teams, my systems, and all that appertain to the governorship of Kajiado is all systems go.
Huku haya yakijiri, aliyekuwa gavana wa Lamu Issa Timamy pamoja na naibu wake Raphael Ndungu wamepewa nafasi ya kugombea kiti cha ugavana katika kaunti hiyo. Timamy na wafuasi wake wameashiria furaha yao kwa kuidhinishwa kwake na IEBC.
Ujumbe wetu kwa watu wa Lamu, siasa ni mapito. Kura itapigwa tarehe 9 na itamalizika, lakini tutabakia kuwa majirani, kuwa mandugu, kuwa watu wa Lamu. Kwa hivyo ombi langu kwa watu wa Lamu, tusiache siasa hii tugawanye. Kila mtu ana haki kupigia yule anayemtaka, na ombi langu ni kuwa tudumishe urafiki. Hata kama mtu hamsapoti yule unayempenda, hiyo ni haki yake, kama wewe vile ni haki yako kumchagua yule unayemtaka.
Na katika kaunti ya Kwale, mgombea wa ugavana kupitia chama cha Wiper Chirau Ali Mwakwere na mwenzake wa ODM Hamada Boga wamepata nafasi ya kuendelea kuuza sera zao kwa wakazi wa kaunti hiyo baada ya IEBC kuwaidhinisha.
Mimi Chirau Ali Mwakwere kwa chama cha Wiper pamoja na mgombea mwenza Mheshimiwa Newton Kioko Paul yuko hapa na nampa mkono kwa ushindi kwa kupata kibali. Sasa kazi yenyewe yaanza. Pale mwanzo ilikuwa kama kujijulisha kwa wananchi. Sasa kazi yenyewe ya kutafuta na kuomba kura itaanza mara moja.
Chama cha Ford Kenya kimepata nafuu baada ya IEBC kumuidhinisha mgombea wao Ken Lusaka kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Bungoma kwa mara nyingine. Brian Kiprono, Look Up TV.
Naam, taarifa hiyo ya Brian Kiprono kuhusu